Hii ni Emb System. Hello, hii ni Emb System na kipindi kinachofuata au video tupo kwenye kipindi cha make schedule with summary, with some annotation, kwa sababu kuna watu wengine wanafanya outreach au wanaenda kufanya project sehemu nyingine, kwa wanahitaji some sort of annotation katika ratiba au schedule zao. So nafikiri button kwenye main menu ya kufanya hicho, manake utakuja hapa make schedule with summary. Kwa hiyo utakliki hapo, lakini unaweza ku make schedule with summary kwa kutumia manual schedule au simple schedules, lakini hizo tutaziona katika video zinazofuata. Kwa sasa hivi kama unataka ku make automatic schedules with summary, manake utakliki hapa make schedule with summary. Okay? So utakliki hapo na tutaassume kwamba sisi tuna unit zetu tano. Kwa hizi nyingine zote tutazi unselect au tutazitoa. Kuna muda nao unakuwa ni mchache, lakini tutajitahidi ili muweze kuona utofauti. So tutaassume kwamba sisi tunapanga unit zetu nane, lakini hata ukiacha 10 hizo na shida, japo feature hiyo nitawaelezea baadaye kwenye contact page. Hizi ziko ngapi? Ya tano, inabidi tuendelee kushuka. Ya, kwa sababu hichi ndio kipindi chake, wala hamna shida, time will be there. So mpaka hapo tutafuta, tuta unselect na hii hapa una unselect, ukifuta ifutiki. So hii ni 1 2 3 4 5. Ya. So tarehe yetu ni tarehe, labda tunataka roster gani sasa? Hii tutaibadilisha, labda elimu mashuleni. Kuna watu wanafanyaga elimu mashuleni, afu hata hawanishirikishaji, ila sio mbaya. Tutasema unit zetu au staff wetu ambao tunatakiwa kwenda kufanya elimu tuko watano, so utaweka hapo sasa. Hii sasa tubadilishe, lakini hata labda tunatoga elimu, tunataka tuanze elimu ya damu salama, huwa tunaenda kutoa elimu ya damu salama, so no problem. Tunaweza kusema unit hapa, unit unaweza kuweka unit yoyote, outreach project, unaweza wewe tu, sio fuko tuiache kwa heshima ya wataalamu wa maabara, tunaiacha. So hapa utachagua department zako au hizo unit zako au hizo outreach zako, utazichagua Kitati, Pwaga, labda Madizini. Hiyo naona Pwaga tumerudia mara nyingi, tuweke labda Madizini, namna hiyo. So utasave and then hapa sasa ni watu watakao rotate. Unachagua kama tulivyokuwa tunachagua kwenye video zilizopita, utachagua mpaka hivyo. And then hapa sasa ndo summary. Je, huyu atakayeenda Pwaga tarehe atakayopangiwa ataongea nini? Labda ataongea kuhusu masuala ya chanjo. Unaona bwana. Huyu atakayeenda Kitati ataongea masuala ya bale kwa tarehe hiyo. Unaona bwana. Na hizi zinakuja kwa mwaka mzima. Kwa hiyo utahakikisha unazipanga vizuri. Na Madizini ataenda kuongea kuhusu afya ya kinywa, okay, namna hiyo. Na huyu ataongelea kuhusiana na dozi za dawa mbalimbali, hamna shida, vyovyote kulingana na elimu. Lakini sasa sio maneno mengi, unajua kwenye ratiba A4 huwa tunaweka vitu vichache vichache. So nafikiri twende tukaangalie schedule zetu. Sasa unapotaka kuangalia schedule with summary, unaacha huku kote, unakuja kwenye automatic schedules with topics. Kwa hiyo tutaingia page ya kwanza ambayo inakuwa ni ya wiki wiki. Hii kidogo tutajitahidi tuone kama tunaweza kuona zote mwezi wa 7 2023. So hii ndio mfano wa schedule yetu with summary, na inakuwa imeenda page hii ni page ya kwanza ambayo imeratiba tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12 tarehe 29, alafu page ya pili itaanzia hapo. So kama mnavyoona hii imeanzia hapo mpaka hapo, lakini page inayofuata uta click na utaweka ile ile page ya tarehe ambayo ni mwezi wa 7, tarehe 1 mwezi wa 7 2023, na itaanzia tarehe 30, maana ile tulisia tarehe 29. So itaanzia tarehe 30 mpaka tarehe 5 mwezi wa 7 mwakani. Na hii ni schedule summary. So make sure unagawanya elimu zako mwaka mzima unazotaka kuzitoa elimu kwa mwaka huo. And this is Emb Schedules ya contact person, not MB schedule. Jua mtu utakayekuwa umemweka ili aweze kupigiwa pale panapohitajika.
Na hapa ni saini ya in charge wenu. So it's like that, and this is.